Mheshimiwa Makamu wa Pili, salamu zangu nipelekee kwa Mheshimiwa Rais, na ninakuahidi kwamba jimbo la Mtambile mara hii litabadilika na kuja katika chama cha CCM. Mheshimiwa, ninakuahidi hili kwa kujua kwamba wananchi wa jimbo la Mtambile ni wapenda maendeleo, na Mheshimiwa Rais kwa kweli maendeleo anayoyaleta ni makubwa. Na sasa hivi niseme kwamba Chama cha Mapinduzi ni jahazi la Nuhu, asiyelipanda kaangamia. Kwa kujua kwamba wananchi wa jimbo la Mtambile wameshabadilika na kilichowabadilisha ni maendeleo ya Dr. Mwinyi. Kuna wenzetu chama cha upinzani kama hivi sisi wanajaribu sana kutaka kupotosha jamii kwamba wasione maendeleo ya Dr. Mwinyi, lakini kwa kweli hata kipofu anayaona maendeleo ya Dr. Mwinyi. Tulikaa hapa ndani ya chama cha upinzani, tulikaa kwenye chama cha upinzani miaka 25, hatukuwahi kuona maendeleo kama haya. Majimbo yote ya Pemba tulikuwa nayo sisi wanakafu, majimbo karibu matatu tulikuwa nayo sisi wanakafu Zanzibar, lakini hatukuona hata kisima cha maji ya kunywa walichochimbiwa wananchi. Mheshimiwa Makamu wa Pili, tulichokuwa tunakitafuta sisi wapinzani ni maendeleo. Leo tumepata rais analeta maendeleo, na kuahidi kwamba huyu atakuwa ni rais mpaka 2030. Hatuwezi kukubali kubebeshwa propaganda kila siku zilizokuwa hazionekani maendeleo yake wala hazionekani tija yake. Wananchi wa Pemba wamekuwa maskini wote kwa kuuza mayai ya kuku, kuku wao kwa kwenda mikutano. Matokeo yake hakuna chama kinachowasaidia hata kimoja isipokuwa chama cha CCM.
TEHAMA ni mfumo mzuri kwa wanafunzi. TEHAMA inatusaidia kujua mambo mbalimbali. Tunaingia Google Chrome.
Tunakuomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Na mwahidi kwamba tutafanya vizuri katika masomo yetu. Kuahidi tutaleta mafanikio mazuri na tutasoma. Asante Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais.
Na leo binafsi nimefarijika sana nilipoingia ndani kwenye maabara, vijana wa hapa Mwambe, vijana wa kimaskini, vijana wa wazee wao wanyonge, wameweza kunieleza kwa kweli kitaalamu. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Hongereni sana vijana, hongereni sana walimu, na hongera sana Daktari Hussein Mwinyi. Wameeleza namna ya binadamu anavyotakiwa kuishi, wameueleza moyo, utafikiri wameufungua moyo wa mwanadamu. Ni vijana wadogo, vijana wa msingi. Haya ndio mambo ambayo serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Daktari Hussein Mwinyi ndiyo tuliyokuwa tunataka vijana wa Kizanzibari waweze kuyatambua haya. Kuna watu wanachukia tukijenga haya magorofa, wanahisi wana Mwambe, wana Kiwani. Na ndugu zangu wa Zanzibari, kama nyinyi hamna haki ya kusoma kwenye magorofa haya mazuri, wanahisi nyinyi hamna haki ya kusoma kwenye maabara hizi nzuri, lakini sisi tunawaambia hii kazi tunayoifanya wala si kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili ya vijana hawa ambao vijana wa kimaskini watakwenda kusoma kwenye shule nzuri, na hawa ndio watakuwa madaktari wa kesho, hawa watakuwa walimu wa kesho, hawa watakuwa mainjinia wa kesho, na hawa ndio watakuwa makamu wa pili wa rais wa kesho, na hawa ndio watakuwa rais wa Zanzibar wa kesho.